Diaspora TZ kama kawaida, tuko downtown Toronto na leo tunaenda kuongea kuhusu fursa za kibiashara. Pamoja nami niko na
Bertha Mleke ya kwa umaarufu biashara naitwa Berogenge.
ndio Berogenge. Haya, huku tunaongelea kuhusu hizi fursa zinazoendelea. Tunafahamu kwamba hapa kutakuwa na World Cup mwakani na watu wengi wamejipanga kwa ajili ya hizi fursa zinazokuja, lakini tukiachana na World Cup, tuongelee kuhusu suala la biashara. Je, wajasiriamali ni kitu gani unachoweza kuongea nao waliopo Tanzania, namna ya kuchukua fursa zilizopo hapa Canada?
Okay. Kwa sasa unajua wengi wanakimbilia China na kila mtu anaenda China, kwa hiyo watu wanatamani kupata kitu cha tofauti.
Ndio, ndio,
Na hata mimi nimekuja Canada sawa kikazi, lakini kwa nje ya kikazi ni mfanyabiashara, nimeona kuna fursa ambazo endapo na Watanzania pia wakizigundua wanaweza wakaja.
ndio,
Lakini pia kitu kikubwa sana ambacho nimekiona ambacho kitawafanya waje kwa wingi pale ambapo kampuni za usafiri zitaongezeka.
ndio. Yani zinazosafisha mizigo kutoka Canada kwenda Tanzania, kama zitaongezeka kama walivyoenda Marekani na hapa Canada pia waanze kufanya hiyo biashara.
Ehe, Tanzania, Marekani, yes, wangekuja Dubai wapo, China wapo, lakini na hapa pia wangekuja, wangeongeza ushindani, nadhani biashara ingechangamka,
Ndio, ndio. Naamini pia wapo watu wengi ambao wangependa kuwa na wanatuma mizigo kutoka Canada kwenda Tanzania, lakini sema tu namna ya usafiri na utumaji ndio umekuwa adimu kwa sasa. Of course wapo wanaofanya lakini in small quantity, lakini kama wataongezeka kampuni nyingine itasaidia sana kuweza kuona kwamba yes,
ushindani utaongezeka kwa sababu ambao hata wewe nimekuuliza, umenipa kampuni ambayo unaifahamu na ndio ni kama sasa ni kampuni kama moja sasa.
ndio, ni ndio,
Kwao tunaitegemea hiyo kusafirisha kama ni full container au ni loose cargo, lakini ikiongezeka nyingine, maana yake ushindani utaongezeka, fursa zitatanuka kwamba watajua ni viwanda gani viko hapa, bidhaa zipi ziko hapa, ambazo mimi of course nimeona fursa ni nyingi.
ndio, Okay,
Bidhaa nyingi za Canada zinazokuja Tanzania huwa ni mtumba na quality yake huwa ni tofauti. Quality kama ni ya vyombo ni nzuri, quality ya nguo ni nzuri, viatu, handbags.
ndio,
Lakini pia nimekuuliza, umenisaidia, umesema kuna viwanda vingi vya keki vipo, si ndio?
ndio, ndio sana,
Kuna watu wa keki ambao huwa mara nyingi wanaenda Uturuki au China.
yes,
Canada pia kuna issue za keki.
yes,
Ameniambia pale Dar es Salaam kuna issue za handbags.
ndio,
Yaani nimegundua vitu vingi. Hata simu nimeona za huku ni tofauti kama tunavyouziwa Tanzania.
yeah,
Nimeona simu yako yenyewe ni mpaka umenitaka nihame kutoka hii ni 15 ujue hii 15 unanifanya nihame nihamie kwenye simu nyingine.
ndio,
Lakini ukilinganisha na simu za huko Bongo zinazokuja, kwa pale ndo nimegundua tumeenda kwenye ile duka la simu, nimegundua kwamba okay, kuna simu zinatoka America, quality yake ni tofauti.
ndio. Yes, of course lazima quality iwe tofauti kwa sababu huku wanaenda na standard. Chochote unachokinunua kutoka nchi za huku Canada, Marekani, quality yake ni tofauti na unachokinunua kutokea nchi nyingine, kwa sababu hawa ubora wa vitu ndio kitu wanachokitanguliza mbele.
Tofauti.
Unataka kununua kitu used, unakichukua unaona kabisa kwamba hichi kitu kwa kweli sio cha hapa. There is a difference in quality.
Yeah. Kwa hiyo kama Berogenge na ndio ambao tunapendaga sana kuchimbua chimbua fursa.
Yeah.
Tulianza ni miongoni mwa ambao tulianzia China kipindi hicho, tukaenda Dubai, tukaenda Uturuki, tukaona sio vibaya tukaja na Canada kuwafanya watu pia waone kwamba okay, hawa Berogenge hawa wanatamani ni hatari, yani tunatamani ni watu wa kuigwa sawa, na tunatoaga fursa hizo, wengine wanaona wanafuata, tunafurahi na nyinyi Watanzania hapa mmetupokea vizuri, kwa hiyo tunashukuru sana.
Ndio. Ndio. Ni hatari, yaani hatari. Asante sana. Labda vitu gani ambavyo umeviona hapa ambavyo unahisi Berogenge itapenda kuvipeleka Tanzania au ungeshauri wanafanya biashara wengine nao pia waweze kuvipeleka Tanzania?
Okay. Okay. Berogenge huwa tunajihusisha na masuala ya nyumbani, vitu vya nyumbani, home items, vyombo, masufuria. Kwa hiyo tumeona hapa na mtumba wa hapa mara nyingi unajua huwa unapitia Zanzibar. Wazanzibar wametuzidi kidogo.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo na sisi tukasema kwa nini tusije kuchukua wenyewe mtumba kama wa masufuria, vyombo ni vizuri sana. Kwa hiyo kwa sababu Tanzania pia wanatufahamu kwamba hawa watu vitu vyao ni vizuri, quality ni nzuri.
ndio, ndio.
Tunataka kuwaahidi kwamba this time tusubirie mzigo mzuri kutoka Canada.
Okay.
So wao pia unawashauri waanze kufanya hiyo mchakato wa kuanza kuchukua mizigo.
Yaani kwa mfano kama wafanyabiashara wengine kuliko kung'ang'aniana, kupigana, kuvutana China au Dubai,
Nasikia ndege za huko zinajaa kweli yani.
Canada pia fursa hizo zipo na wana viwanda vya kila aina na bei pia sio ghali, nimeona kwa kweli, na usafiri wa kontena pia nimeona hautofautiani na wa China, ya kitu ambacho ni kizuri.
Ndio. Wala si Ndio.
China ukisafirisha kontena gharama yake haitofautiani na hii ukisafirisha kutoka hapa kwenda Tanzania.
Asanteni sana. Hii ndio Diaspora TZ tuko.
Lakini kikubwa zaidi inabidi Watanzania wajue wakija Canada wanahitaji kupata watu sahihi.
Ndio. Hiyo nalo.
Ehe. Watu sahihi wa kukuchukua, wa kukupeleka sehemu ya kulala na Hata kuzimia simu.
Ambaye hata kuzimia simu.
Msije mkashawishika, njoo njoo, tafuta watu sahihi, na ukihitaji tunaweza kukurekomendia watu sahihi ambao watakusaidia kukuchukua, kukupeleka kwenye viwanda, maduka unayoyataka, sehemu ya kulala na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Usipalamie palamie tu kwa kweli.
Usipalamie tu just because fulani alitangulia na wewe utangulie, no.
Yes.
Yeah. Asanteni sana. Leo tuko hapa Toronto, we are having a good time and tuna enjoy. Expect makubwa zaidi yanakuja hapa Diaspora TZ, the number one online TV channel kwa Watanzania wanaoishi huko nje ya Tanzania. Asanteni sana.
Thank you.